Wachia madaktari.
Tukiwa bado kwenye masuala ya vita dhidi ya dawa na hata pombe haramu, maafisa wa polisi mjini Machakos walivamia boma moja eneo la Kanaani ambako wamenasa mitungi 6 yenye kemikali aina ya ethanol na vifaa vya kutengeneza aina tofauti tofauti za pombe haramu. Stephen Nzioka anaarifu zaidi.
Alifika kwenye boma hili mtaani Kanaani ambapo utengenezaji wa pombe haramu unadaiwa kuwa umekuwa ukiendelea kwa siku kadhaa sasa.
Kupitia kupashwa habari na wananchi, tuliweza kufanya operation ya polisi kwa nyumba ambayo ilikuwa inaonekana ni kama imetengwa. Wakati tuliingia kule ndani tukapata wale ambao walikuwa ndani, ambao walikuwa wametoweka tayari, walikuwa wana manufacture second generation alcohol. Vifaa vya kumanufacture second generation alcohol ni kama alcometer ambao tumeipata moja na vifaa vingine kadha wa kadha wa kuweza kutengeneza pombe ya second generation alcohol.
Kamanda huyu akisema kuwa watu 6 waliotoroka wakati wa uvamizi huo wanaendelea kusakwa.
Vitu vyote tumevichukua na kuvipeleka kwa kituo cha polisi cha Machakos. Uchunguzi tumeanzisha na hivi karibuni wale washukiwa ambao wanatengeneza hii pombe ambao tunapigana nayo ambayo ni ya second generation, tutaweza kuwatia nguvuni na wafikishwe mahakama kugharamikia makosa ambayo wamefanya kulingana na sheria.
Wananchi wakielezea kwamba nyumba hiyo imekuwa ikitumika kutengenezewa pombe haramu kwa muda na wafanyi biashara wa pombe haramu ambao walikodisha kama makazi na badala yake kuigeuza kuwa kiwanda cha pombe.
Watu wa Kanaani wamefanya kazi ya muhimu zaidi. Wameonyesha kwa matendo hawataki pombe haramu mahali hapa, na kwa hivyo wanashughulika na kuweza kufunja nyumba moja ilikuwa na pombe kiasi hakiwezekani. Na hata kila mmoja wetu, hata chifu alikuwa mahali hapa, na hiyo ni ushuhuda. Kanaani tumekataa pombe kabisa kabisa.
Taarifa zaidi zikidokeza kuwa pombe hizo haramu zimekuwa zikisafirishwa kutoka kiwanda hicho gushi kwa kutumia gari aina ya Probox na pikipiki na kusambazwa kwa wananchi katika mitaa ya Kanaani, Kimangu, Kathome, Kenya Israel na mtaa wa Eastleigh mjini Machakos. Steven Nzioka, KTN News, Machakos.
Maafisa wa kaunti ya Nairobi hii leo walisherehekea Pasaka na watoto kutoka makao ya